Hamjambo ndugu zangu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuchele. Nawashukuru sana ndugu zangu. Kwanza niwashukuru kwa mapokezi makubwa haya kwenye kata yenu. Nawashukuru sana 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 sana, na hii inaonyesha imani kwamba yaliyotendwa na serikali kwenye kata yenu yanaridhisha, na ndio maana mmekuja kwa wingi tusalimiane hapa leo. Lakini pamoja nami mmefuatana na watu wengi sana. Mmefuatana na mkuu wa mkoa, mmemuona, na serikali yake ya mkoa. Nimefuatana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, ndugu Odo Mwisho huyu hapa, pamoja na watu wake wa Chama cha Mapinduzi mkoa, bila shaka na wilaya hii. Lakini nimefuatana na katibu wa uchumi na fedha wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mlezi wa mkoa huu, ndugu yenu Awesi yuko hapa. Huyu ndio mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu, na timu ya mawaziri wangu. Mawaziri, nyosheni mikono wawaone, hao ndio mawaziri wangu. Lakini na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa tuko nao kwenye msafara huu, lakini na viongozi wengine kadhaa ambao nimefuatana nao, na wote tumekuja kuwasikiliza kuna changamoto gani, lakini kubwa kuona yale mafedha mbunge aliyoyataja 240 na bilioni zimefanya kazi gani katika eneo lenu. Amesema vizuri, haikuwa rahisi kwa jimbo moja kupata fedha bilioni 246 nadhani kama sikosei, kwa jimbo moja. Hiyo ilikuwa ndiyo bajeti ya mkoa mzima. Leo imekuja jimbo hili moja. Kwa nini tumeweza? Tumeweza kwa sababu wananchi wa Matemanga, wananchi wa Namtumbo, wananchi wa mkoa mzima wa Ruvuma ni wachapakazi wakubwa sana, ni wakulima wazuri sana. Mna mazao manne au matano makubwa ambayo mnalima, na mazao yote haya yanauzwa nje ya nchi. Siku hizi mpaka mahindi tunauza nje ya nchi, korosho, ufuta, soya, tumbaku na mambo mengine yote tunauza nje ya nchi. Tunapata fedha kutokana na mazao mnayolima, na ndio maana tumeweza pia kuwaletea ruzuku, tumeweza pia kuwaletea vituo vya karibu kununua au kuuza mahindi yenu. Tumeweza kuleta mambo mengi, na huko mbele tunakokwenda tunapanga kutoa ruzuku ya mbegu pia. Ile bei mnayonunulia mbegu itakuwa nusu ya bei hiyo. Lakini acha na hilo, tumepanga kuwawekea vituo vya zana za kilimo. Tunasema tuwarahisishie kazi, trekta ziwe karibu, ili wananchi badala ya kulipa 80,000 kwa mwenye trekta, kwa serikali utalipa 40,000. Sasa tunafanya yote haya ili muweze kuongeza kilimo, tuvune vizuri, na inshallah Mungu atujalie hali ya hewa nzuri, tuvune vizuri, tuuze nje vizuri, tuuze ndani vizuri, tupate fedha nyingi zaidi. Changamoto alizosema ndugu yenu hapa ziweze kuondoka. Ahadi yetu kwenu, tutaendelea kuwatumikia. Changamoto zilizotajwa hapa wala si nyingi, nami nashukuru kwamba umeme upo, maji yapo, vituo vya afya hata kama kuna changamoto lakini vipo, lakini pia shule zipo, watoto wetu wanakwenda, kuna changamoto zipo. Sasa nizungumzie changamoto. Habari ya ndege nyuki, tuna waziri hapa wa mali asili na utalii yupo, amesikia habari ya ndege nyuki. Lakini nataka niwaambie tatizo hili toka nimeanza Namtumbo kule ni ndovu, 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 ndovu. Na ndege nyuki tulionayo mpaka sasa hivi nadhani ni hiyo moja au mbili.
Kwa hiyo itakuwa inakuja inafanya kazi inaondoka inakwenda kuhudumia kwengine. Lakini wahidi hali ikiwa nzuri tutaongeza ili ziwe nyingi, 2 3 ziweze kuhudumia wananchi. Lakini kituo cha afya cha wodi moja, nami niliahidi 2. Waziri wa TAMISEMI yuko hapa na waziri wa afya yuko hapa, wameshalisikia. Wodi 2 ya kina mama na ya kina baba, medical ward, tutakuja kuzijenga. Matemanga oye! Hamtakwenda mbali ndugu zangu, hamtakwenda mbali. Vile vile waziri wa elimu yuko hapa, lakini waziri wa TAMISEMI yuko hapa kwenye lile bweni. Ndugu zangu, niseme jambo moja. Bweni linaendana na kulisha watoto wetu. Kwa hiyo tunapovuna tujue kwamba tuna watoto wetu wanalala pale, wanahitaji chakula. Hiyo ni gharama zaidi kwa serikali. Huenda tutarudi kwenu tukasema serikali ichange na nyinyi mchange, watoto wetu wakae vizuri pale. Lakini bweni kwa watoto wa kike, inshallah Mungu atatuwezesha, tutakuja kulijenga. Nadhani matatu makubwa ya changamoto ni hayo. Nami niwashukuru sana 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 wananchi wa Matemanga kwa juhudi zenu, kwa kuiunga mkono serikali. Lakini nataka niwashukuru sana madiwani. Madiwani wako wapi? Madiwani niwashukuru sana kwa sababu mambo yaliyotajwa hapa, miradi ya maji, mashule, hospitali na mengineyo, ni kwa sababu madiwani wanapokea hizo fedha, wanakaa kwenye baraza lao, wanaamua yajengwe wapi na wanasimamia yajengwe vizuri. Kwa nawashukuru kwa kazi nzuri mnayoifanya pia. Ndugu zangu, nilisema nisimame tusalimiane, mnione niwaone. Mmekuwa mkisikia tu mama mama mama, hamumjui, mnamuona tu kwenye TV na makaratasi. Leo nimesema nisimame tuonane, niwaone mnione. La mwisho ndugu zangu, kufanya hapa na serikali waze Tanzania wanaume. Haya, hawajui hata kuitikia kazi iendelee. Lakini sasa kazi kaendelee mashambani kule. Sawa ndugu zangu? Asanteni sana, asanteni.